Karibuni na ujambo ndugu watazamaji, pia wasikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Nini tumekuandalia leo siku ya Ijumaa ya tarehe Novemba 8 mwaka huu wa 2024. Ninayewakaribisha studioni muda kama huu si mwingine bali ni mimi wako Msekedide, ambaye nimekuomba uandamane nami tangu mwanzo hadi tamati. Nini tumekuandalia leo mapema? Kile ambacho tumekuandalia mapema, napenda ni kupe mazingira ya jiji la Beni asubuhi ya leo. Nini kinachoendelea? Nini kinachoendelea? Usiku kama vile mchana, asubuhi kama vile jioni. Basi tunakupa picha kwanza ya mwanzo wa jioni na baadaye uone nini kinaendelea mazingira ya jioni mwa Alhamisi ya tarehe Novemba 7 mwaka huu wa 2024. Kama mtakavyoona sasa, usiku unakaribia na ni muda wa jioni. Hii ndiyo hali ilivyo kwenye jiji kati la Beni, mazingira ambamo watu wanaishi. Tunapotoka kwenye roundabout kuu inayojulikana kama vile Rond-Point du 30 Juin katika jiji la Beni hapa, tunaelekea hadi kwenye soko kuu ya Kilokwa, mahali ambapo kila pande ya barabara utakuta ni watu wanaojaa, na hivi wakiwa na shamra shamra ya biashara vya panzi. Wewe umewahi kuona panzi? Panzi ni chakula kinachopendwa maeneo haya ya Beni, maeneo ya mkoa wa Kivu Kaskazini, maeneo bila shaka ni asili kwao. Panzi ni chakula cha asili na kinapendwa na wengi sana. Unapoona hali ilivyo kila sehemu mahali nilipo hivi sasa, utakuta kwamba msongamano wa watu ni watu wanaouza na wanaonunua panzi. Niliweza kusogelea wamoja wao,
Vraiment mipanzi ishakuya, tunafurahi sana. Leo ifo tukule mipanzi, tufurahi na mipanzi kabisa. Wewe.
utakuta kwamba kwa kweli panzi, licha ya wamoja kuviita ni vidudu pekee, wakiishia kwa kile wanachokiita kwamba ni vidudu, lakini nitakueleza sehemu nyingi haswa hizi za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mkoa wa Kivu ya Kaskazini, panzi ni chakula kinachopendwa, nacho kina wateja wengi, nacho kina mashabiki wengi. Bila shaka kiasilia maeneo haya panzi huchukuliwa kwa thamani kubwa. Ebo tizama jinsi gani watu wanavyoshabikia, watu wanavyoshangilia, watu wanavyotetemekea panzi.
Eleva mipanzi maana kesha kuya, tunakula nimekuya kuuza mipanzi, mipanzi. Vraiment mipanzi ishakuya, tunafurahi sana. Leo ifo tukule mipanzi, tufurahi na mipanzi kabisa. Wewe.
Tunaistukia.
Aha.
Me hatuyaona kwanza kitu ndani, njo ya kwanza hii kupima.
Hii ndio ya kwanza.
Ndio.
Lakini mara kwa mara mkiendesha biashara ya mpanzi mnafanyikiwa ndani?
Tunafanyikiwa me watu washa tuharibishia soko.
Wanani wanawaharibishia soko?
Panzi inapita matumbu, hatujue kama ni kweli kama ni bongo, hatujishe.
Na panzi hii imetoka sehemu gani?
Iko ya hapa hii.
Ah, imeanguka tu hapa hapa Beni.
Ndio.
Asante.
Hizo hutegwa kwa aina mbalimbali, lakini sasa hivi ingali mapema ndiyo zimeanza, na kadiri zitakavyoendelea utaendelea kuona, tutaendelea kukuonyesha jinsi gani watu wanavyoendesha biashara vya panzi, kama vile kuwaonyesha jinsi gani wanavyotega panzi. Basi endelea kuipenda channel yako hii Kuna Nini News, kwa kuwa Kuna Nini News ina mambo mengi. Kama unavyojionea mwenyewe, Ukiangalia kila upande utakuta kwamba hali ilivyo hivi sasa, huu umeonekana kuwa ni msimu wa panzi kuanguka. Hayo ni maonjo ambayo nilipenda ni kuonyesha jinsi gani Beni ilivyo. Tulikupa nusu tu ya jinsi mambo yalivyokuwa jioni mwa Alhamisi ya tarehe Novemba 7, tukiwa leo Ijumaa ya tarehe Novemba 8 mwaka wa 2028. Endelea kuandamana nasi. Wewe ambayo bado huja subscribe, hauja like, tafadhali usikose kufanya hivyo. Penda, yani like, comment, hacha yani comment ndogo pale chini ya video. Haha, wewe ambao bado hauja subscribe, yani kujabone, fanya basi hivyo hivi utusindikize tuendelee kukuletea mapya. Hii ni channel yako Kuna Nini News, nami ni Msekedide. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na kutakia kila laheri.